Unakuta mtu hata ana madhambi yake, lakini anasema nina karama. Ukigusa dhambi anayofanya hataki kuitubu, hataki kuiacha, lakini anasema ana karama, ana kipawa, ana huduma ndani ya kanisa. Sikiliza, hivyo vipawa na karama hizo hata wapagani wanazo, hata wazinzi huko nje wanazo, hata wachawi huko wanazo. Halo. Na ndio maana hata wachawi wanaitwa waonaji. Huku ndani unakuja unasema unaona, wewe ni nabii muonaji. Sasa hata wachawi wanaona, lakini nabii wa kanisani ni kweli anatakiwa aone na ni kweli anatakiwa asikie Mungu anasema. Amen. Kwenye mikutano ya Injili wakija wanakukuta, kwenye kushuhudia wanakukuta, kwenye kuhubiri wanakukuta. Jamani, haleluya! Mnaona ukuhani huu? Usipomtafuta Mungu, ukitaka kutafutwa na watu, utawatumikia watu. Tutakuwa kila wakati tunakuelekeza kwa sheria, au utakwenda kwa sheria, utakwenda kwa vikao, utakwenda kwa vikao, tunakuita, unakuwa ni mtu wa vikao. Ukishindikana na vikao vyetu, tunafika mahali tunatafsiri maandiko. Aliyeshindikana kwa vikao mumwachie shetani. Sasa utaanza kula maandiko ya viboko ambavyo havitakiwi, na kanisa letu sisi hatujapenda tuingie huko. Sijaona vikao vimeendeshwa hapa kwa ajili ya kumhukumu mtu hapa. Viongozi, mchungaji sijawahi kuona, na viongozi kama mmekaa vikao vyote mkamhukumu mtu, sijaona. Lakini tunajitahidi kuwaelekeza kwa mafundisho watu wajue dhambi zao, hata kama wamejificha nazo, hata kama zimejificha kiasi gani. Sasa nataka tuzungumze ukuhani. Ukuhani ni kutengwa, wewe kutengwa kwa ajili ya Mungu, wewe kutengwa. Nikisema kutengwa, wakati mwingine watu wanatafsiri yani mtu hatakiwi, yani wewe kuwekwa kwa ajili ya Mungu. Amina. Hapo Kiswahili kimenyoka, kimejitetea. Kuwekwa kwa ajili ya Mungu. Hebu tusome hayo maandiko. Waraka wa kwanza wa Yohana. Unapomtumikia Mungu, wewe kuhani.
Amina.
Wewe sasa umekuwa mtumishi wa Mungu, umezaliwa. Kwa Kiswahili kizuri cha Biblia, umezaliwa mara ya pili. Ndio Kiswahili kizuri. Unapokuwa umezaliwa mara ya pili, manake wakikutafuta watu kwa habari ya imani kanisani, wakija wanakukuta. Kwenye maombi wakija wanakukuta. Kwenye semina wakija wanakukuta. Kwenye makongamano wakija wanakukuta. Kwenye mikutano ya Injili wakija wanakukuta. Kwenye kushuhudia wanakukuta. Kwenye kuhubiri wanakukuta. Jamani, haleluya! Mnaona ukuhani huu? Kwenye kuombea wanakukuta. Kwenye kuomba wanakukuta. Huo ndio ukuhani sasa. Sasa ukuhani huu unasimama kwenye ufalme, kwenye nafasi ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ndio sababu ya kuleta, kusababisha ukuhani ndani yako. Halo? Kuna watu hawanielewi hapa. Ukuhani ndani yako unaweza ukakosea kama Jina la ufalme ndani yako halina nafasi, utafanya mambo haya yafuatayo. Utafanya mambo haya yafuatayo. Soma waraka wa kwanza wa Yohana. Mtu atajikuta anafanya hayo, ufalme ndani umefarakana, hauna nafasi ya hayo yajayo yanaanza kutendeka kwa mtu huyu. Lakini ukimwangalia anasema ameokoka, ukimwangalia anasema anaenda kanisani vizuri tu na anafanya vitu kanisani vizuri, ila kwa haya anafanya. Sikiliza, soma waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 43, mstari wa 4. Tamaa na vishawishi vya dhambi, huko ndiko kulisikia neno la Mungu na kupomoka.
Amina.
Kusujudu, kuheshimu. Roho yako inapofika mahali inajua dhambi, unaenda kutubu dhambi, kuungama dhambi.
Amina.
Sasa hawa watu walifika mahali, nikipita, Baba Askofu, nimetenda dhambi, naomba unisamehe na Mungu anisamehe. Anaanza kujieleza dhambi aliyotenda. Hapana, mweleze Mungu.
Amina Baba.
Umetenda dhambi gani na unaijutia kiasi gani dhambi hiyo uliyotenda, na unaona hukumu kiasi gani ya yule ambaye amekataza hiyo dhambi. Hiyo ndiyo ibada ya Bwana na ndiyo ibada ya kusujudu, kumsujudia Mungu na kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu kwa viwango vya juu rohoni mwako. Jamani, haleluya.